Kufanya upendo huu ukazama. Nimekosea wapi enyi wanadamu? Mungu na mimi leo hii kuchutama. Nimepindua shilingi ili nijue,
Bwana vipi Mike?
Safi kabisa kwa ndugu yangu.
Safi. Naona leo umechelewa kutoka kazini. Umeamua kuja kupunga upepo wa jioni hapa uwanjani kwetu.
Nyumbani hakuna hewa tena. Kuna kelele, maneno na lawama zisizoisha kila siku.
Zulfa tena.
Tangu tulipoanza haya maisha ya ndoa, kila kitu kimekuwa kikiniangalia mimi. Hakuna amani hata kidogo.
Ndoa si lele mama Mike. Na wala ndoa sio vita. Ulijua nini ambacho unachokitaka mpaka ukamwita mke?
Nilijua ni upendo, lakini kila siku nazidi kukosea, hata nisiposema neno lolote.
Nimepindua shilingi ili nijue, ili nijue ni wapi ule upande wa mimi usiuhue, usiuhue.
Je, ulishawahi kumuuliza, si kwa hasira, ni kwa busara, Zulfa, nini unahitaji kutoka kwangu?
Sijawahi, na sijui kama atanisikiliza.
Basi hapo nishapata mwanga. Anzia hapo, mshinde kwa kusikia.
Kama binadamu mwenye moyo wa nyama, siwezi kufanya ukazama. Nimekosea wapi enyi wanadamu?
Kaka, wewe ni kama redio ya busara hapa mtaani, na maneno yako yanazidi kunipa mwanga kila siku, na hapa nimejua wapi pa kuanzia. Ya, anapaswa kufanya sasa hivi. Shapata wazo. Yes.
Ila Miki, kumbuka, si kwa ukali, mshinde kwa sikio.
Nadhulumiwa nafsi, moyo wangu safi, naikosa haki. Nimekosea wapi? Nadhulumiwa nafsi, moyo wangu safi.
Mama mdogo naye kwa nini kaja kupanga huku?
Huku ndo pazuri.
Pazuri wapi hivi kweli jamani hivi?
Ukisikia uswazi ndo huku. Taratibu tu. Mama. Ui.
Nitaenda kumchamba mama mdogo. Huku sio sehemu ya kukaa.
Hapana. Ui.
Pole. Pole. Si ndio kwenu? Unachoka nini?
Najua tu kazi.
Hapana, mama mdogo huku ahami. Uswahili sana.
Jamani, na nyie huku nishachoka na utaenda kunikanda miguu.
Kazi ya mama yako hiyo, sio mimi.
Naniuma. Tamwambia mama mdogo ahame huku. Maana sio poa.
Maisha yake yanakizi kukaa huko.
Mwanae ndo nisharudi.
Haya, tuone dada wa Ulaya tuhamishe mji. Sasa hivi kwema.
Zulfa, naweza kuongea na wewe? Nilikuwa nafikiria sana leo. Najua kuna mambo nilikuwa siyafanyi vizuri, lakini natamani tuongee, na naomba usininyamazishe. Hata ukiniambia ukweli kiasi gani nitakubali, lakini sitaki kupoteza kila kitu tulichojenga.
Mike, hebu niache kwanza. Unaona hapa nafanya nini? Usinifuatefuate kwa maneno yako yasiokuwa na faida.
Nimekosea wapi? Nadhulumiwa nafsi, moyo wangu safi, naikosa haki.
Hivi leo kwani una aibu wewe? Yaani hata kujistukia ujistukie. Kuto kuongea version vya wenzio.
Yaani wewe unavyojikaza mtoto wa kike. Eh? Wewe kutwa kiguu na njia kugongea vya kwangu. Ya kwangu nayaona, ya kwako yaone.
Tena. Yaani mimi nakwambia kitu cha msingi unaniletea unanipandisha kibesi. Kumbe unaniweza au?
Wewe nakuweza subiri. Ngoja kwanza nakwambia unavyotaka sasa hivi na mimi nataka.
Au sio?
Eh.
Kwa sababu umekuwa mimi unaniweza.
Eh, unavyotaka nataka yeye nakuweza.
Ah?
Eh.
Karibuni jamani.
Mama, dada amekuja.
Wewe tena, hebu lete. Sina kupokea. Hili nalo.
Mwanangu jamani, mama.
Moyo wangu safi, naikosa haki.
Nick. Hii message inamaanisha nini? Asante kwa usiku wa jana baby, nimemisi kumbatio lako. Ni nani yako huyu mwanamke?
Tumbukia siwezi toka, kama shilingi barini imedondoka.
Subiri kidogo, hiyo SMS haikutumwa kwangu, na ndio maana sikujibu lolote, na hata hiyo namba mimi sifahamu.
Unafikiri mimi ni mjinga? Mtu anakosea namba anakutumia message baby.
Mke wangu, sikuijibu kwa sababu mimi hiyo SMS haikutumwa kwangu, na ungeuliza vizuri, sio unakuja juu kama simba aliyejeruhiwa.
Nimechoka na visingizio vyako kila siku. Mtu anakosea namba anakumbushia mambo mliofanya jana kitandani.
Basi ona hata kidogo upande wangu.
Mimi nahisi kwenye ndoa hii kama niko peke yangu.
Sijasema uko peke yako, ila hata kama hutaki kuniamini, hata nikiweka moyo wangu wazi, bado tu hautoniamini.
Sitaki kuamini kwa sababu umejenga ukuta badala ya dirisha.
Shimo lotumbukia siwezi toka, kama shilingi barini imedondoka. Nimekosea wapi, moyo unachoka. Tatizo moyo ama tatizo nyota? Nimekosea wapi, nadhulumiwa na
Karibu mwanangu.
Asante mama yangu.
Tumekumisi kweli mwanangu.
Nimewamisi pia. Yaani nimewamisi sana tu. Chibonge nimemsahau ujue mama. Kaja pale nakwambia kasimama namtafuta simuoni. Nimemsahau kabisa.
Usijali, si ndio ushakuja hapa. Au utaelewa kama mimi.
Amenenepa sana huyu.
Na mimi nataka unipike chakula chao na mimi ninenepe.
Usijali, umeshafika hapa, utakula utakuwa mbonge kuliko yeye.
Sawa. Yuko wapi mamangu sijamuona?
Yaani udugu wangu na aka kaperfume nilivyodamshi sasa. Yaani usipaka mashetani ananifutafuta nyuma.
Mimi tena mpaka nile kwa kidogo sasa hivi kanani nilivyodamshi.
Ha? Wewe tena kukuhudumia yeye hawezi eh?
Kila alipekosi.
Nyie tena. Hata haya hamna. Yaani mgeni hata kulala hajalala mshaanza kuvamia na nguo zake.
Wewe vipi? Eh? Mbona wewe yupo kaka kimya, wewe vipi? Shobo, unataka kila kitu pewe wewe.
So muache, wacha tu avae.
Eti niwache. Wewe waendekeze tu. Watakuzoea.
Mwambie kitunguu saumu muda wote mdomo wake pepe pepe pepe. Kutulia hawezi.
Haya, tuondoke, achana naye. Achana naye tuondoke.
Mama ugaigai ugaigai uswahilini, shakopa kausha damu sijui nitalipa lini. Vituko tu huku uswahilini, watu wanarogana, watu pia na majini.
Nimepindua shilingi ili nijue, ili nijue ni wapi ule upande wa mimi usiuhue, usiuhue tafadhali. Kama binadamu mwenye moyo wa nyama, siwezi kufanya upendo ukazama. Nimekosea wapi enyi wanadamu? Mungu na mimi leo hii kuchutama. Nimekosea wapi? Nadhulumiwa nafsi, moyo wangu safi naikosa haki. Nimekosea wapi? Nadhulumiwa nafsi, moyo wangu safi naikosa haki. Oh, wapi, wapi, oh, shimo lotumbukia siwezi toka, kama shilingi barini imedondoka. Nimekosea wapi? Moyo unachoka. Tatizo moyo ama tatizo nyota? Kama binadamu mwenye moyo wa nyama, siwezi kufanya